Nipo katika kisiwa cha Lundo, kisiwa ambacho ni mashuhuri sana, na hapa ni bandari ya kisiwa cha Lundo. Kama ambavyo tumeona kuna tofauti kubwa kati ya kisiwa cha Mbamba Bay na cha Lundo. Kisiwa cha Lundo kina sehemu ambayo ina mchanga laini, mchanga mzuri sana kupumzika, lakini pia unaweza kukaa kwenye mchanga ukalala, lakini wakati mwingine unaweza kukaa mahali kama hapa. Na sehemu hii ni nzuri sana kwa ajili ya kufanyia mambo ya chakula. Kwa mfano wanafunzi wanapokuwa wamemaliza shule au baada ya kazi ngumu, wafanyakazi siku za Jumamosi, Jumapili, ni sehemu nzuri ya kuja kukaa hapa, wakawa na soda zao, vinywaji vyao, lakini pia wakawa na vyakula, nyama choma na vitu kama hivyo. Na huna haja ya kuja na viti toka unakotoka. Viti tayari vimeshapangwa katika maeneo haya ambayo ni haya mawe. Kila mmoja anaweza kukaa kadiri anavyojisikia na akapata starehe na burudani kubwa kabisa. Lakini vile vile kama tunavyoona ziwa ni tulivu kabisa, wale wanaojisikia kuogelea ni fursa kwao kuweza kuogelea na kuweza kuona pia mambo mbalimbali ambayo yapo katika ziwa. Na kama unavyojua kwamba kutoka hapa mpaka kule mbele pale ni jirani kabisa, ni nchi kavu, unafika katika eneo la Ndengele, na tunavyoangalia kule mbele unaona safu ya milima ya Livingstone.
Hapa tupo kwenye kisiwa cha Lundo. Kisiwa hiki kina historia. Historia ya hiki kisiwa, kipindi cha nyuma kulikuwa na kambi la watu wenye ukoma. Ina maana walikuwa wanakusanywa kutoka sehemu mbalimbali wanaletwa kwenye hiki kisiwa. Kipindi hicho watu wenye ukoma walikuwa wanatengwa sehemu fulani. Kwa hiyo serikali iliona hiki kisiwa ni sehemu nzuri ya kuwahifadhi ndugu zetu wenye ukoma. Kwa hiyo hapo katikati kuna eneo lipo safi ambalo walilokuwa wanaishi watu wenye ukoma. Wamekaa hapo, misaada yote ilikuwa inafika hapo kupitia maboti, inafika misaada, watu walikuwa wanahudumiwa kama jamii zingine. Baadaye wakaona si vyema hawa watu, mbona kama tumewatenga, nao ni binadamu. Wakahamishwa, wakapelekwa kijiji kimoja kinaitwa Ngehe. Kwa hiyo kule serikali ikatengeneza makambi, wale watu wakahamishiwa pale. Huduma zote za kiserikali zilikuwa zinafanyika pale. Kwa hiyo historia ya hiki kisiwa ndo anzilishi kwa kanda hii kuleta watu wenye ukoma walikuwa wanaishi kwenye hiki kisiwa cha Lundo.